Nashukuru Mungu, imekuwa muda mrefu, sikumbuki nilisimama hapa lini, lakini nashukuru Mungu kwa yote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenilinda, amelinda familia yangu, ametuhifadhi na tuchukulii kwamba ni kawaida, lakini sifa na shukurani tunampa Mungu aliye juu mbinguni. Naelewa kwamba hatuna muda mrefu, nataka tusemezane kitu kuhusu kuzaa matunda, na nitaongea kuhusu kuzaa tunda la upendo. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa nikisoma vifungu tofauti, lakini our main verse itatoka kitabu cha Zaburi mlango wake wa 92, Psalm chapter 92 verses 13. Zaburi mlango wa 92 mstari wake wa 13. Nimesema ya kwamba nitakuwa nikiongea kuhusu kuzaa tunda la upendo, kuzaa matunda na hasa hasa kuzaa tunda la upendo. Psalm chapter 92 verse 13. Yes. Biblia inasema ya kwamba waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Those who are planted in the house of God shall flourish in the courts of our God. Watazaa matunda hadi 14. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ya kwamba naongea kuhusu kuzaa tunda. Kama vile ambavyo tunajua Wakristo, sisi ni kama familia, sisi ni mwili wa Kristo. Biblia inasema ya kwamba wale ambao wamepandwa katika nyumba ya Bwana au watazaa matunda. Wale waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Tunapoangalia kitabu cha Yohana, na nitataja tu Yohana 14, Yohana Mtakatifu. Biblia inasema ya kwamba mimi ni mzabibu wa kweli na Baba ndiye mkulima na nyinyi ni matawi. Kwa hivyo tunapoangalia wale ambao wanapandwa katika nyumba ya Mungu ni wale ambao wamepandika katika Injili, katika umoja utakatifu wa neno la Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba sisi ni matawi. Yesu Kristo ndiye mti, is the plant, he is the vine and Father is the vine dresser. Biblia inasema kwamba Bwana ndiye mkulima. Mahali pengine Biblia inasema ya kwamba Yesu aliambia wanafunzi wake, nataka I'm supporting kwamba sisi ni matawi katika familia ya Mungu, katika mwili wa Kristo. Mahali pengine Yesu anasema ya kwamba aliweza kuongea na wanafunzi wake, akaambia wacheni ngano imee pamoja na magugu, maana Mungu mwenyewe atakuja kuseparate. Kwa hivyo inasupport kwamba Mungu wetu is the vine dresser, yeye kwamba ni mkulima, is the farmer, is the owner of that farm. Anasema ya kwamba nikirudi 13 nasema ya kwamba Zaburi, wale ambao wamepandwa katika nyumba ya Mungu hao watang'aa, watapendeza katika nyua za Mungu wetu. They shall be pleasant. Watafurahia, watang'aa, watapendeza yani katika nyumba ya Mungu. Tunapoangalia mti nimesema ya kwamba ni familia. Na mti ambao unapendeza ni mti ambao umezaa vizuri. Hata katika shamba yako, wakati ambapo umepanda mimea yako, unatamani ile mimea izae kwa wingi. Na wakati ile mimea imezaa vizuri na kwa wingi, hiyo ndio maana unaona kwamba wewe uko na faida. Lakini wakati ambapo utapata ya kwamba mimea yako imetoa mbegu moja moja, itakuwa kwamba ule mwaka ama ule msimu hujakuwa mwema kwako. Amen. Tuko pamoja. Na ule mti ambao uko na matunda una faida, una faida kwa mwenyewe. Ule mti unapendeza, ule mti unategemewa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwamba nataka kuongea kuhusu upendo. Tunajua kwamba the fruit of the Holy Spirit according to Galatians chapter 5 verse 22 ni mengi. Tukianza na upendo, kuna upendo, kuna uaminifu, lakini nimesema ya kwamba leo nataka kuongelea kuhusu upendo. Na nao tunapoangalia mti, this plant that is planted in the house of God, huu mti ambao matawi yake yanapendeza ama yanazaa matunda. Tunapoangalia, nataka turudi katika masomo ya biolojia kidogo. Katika masomo ya biolojia, wale ambao walitoka shule juzi, tunajua kwamba miti Inavamiwa na wadudu, si ni ukweli? Miti huwa inavamiwa, hata mboga huwa inavamiwa na wadudu, na sana sana hao wadudu wanatua katika matawi, wanaanza katika matawi. And now what happens to wakati mdudu ama pest imetua katika tawi moja, kuna kitu moja ambacho nataka tusome ambacho hili tawi hufanya. Wakati mdudu ametua katika tawi la mti, ili tawi kitu ya kwanza liko na some openings zinaitwa stomata. Ni ukweli? Iko na mashimo ambayo kwa masomo ya kibiolojia, kisayansi yanaitwa stomata. Wakati mdudu ametua katika ile, kitu ya kwanza ambalo tawi hufanya hufunga yale mashimo. Amen. Na baada ya kufunga mashimo, ina produce a chemical, a harmful chemical ambayo inajulisha yale matawi mengine kwamba tumevamiwa. Tuko pamoja? Baada ya yale matawi kujua kwamba tumevamiwa, sasa inatoa kemiko nyingine ambayo ni harmful, ambayo ni ya kudhuru ule mdudu. Amen. Baada kama ule mti na kama ule mti ni umedhibitika, kama ule mti uko strong, unaanza sasa kupigana na wale wadudu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Wakristo hufanya nini? Wakati mmoja wetu katika familia ya Kristo amevamiwa, tunafanya nini? Amen. Tunafanya nini? Wakati mwenzetu amevamiwa, amevuliwa nguo uchi, amekuwa uchi, amekuwa the talk of the town, Wakristo wanafanya nini? Wakati mwenzetu amelemewa na mashida, kila mtu anamsoma anapotembea, Wakristo tunafanya nini? Amen. Unajitokeza kusema ya kwamba hata mimi nilijua tu hatatoboa, mimi najua historia yake vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka twende kitabu cha Warumi 14, Romans chapter 14, tusome. Sorry, 15 verse 1. Inasema hivi, Warumi, Romans chapter 15 verse 1. Basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wao wasio na nguvu, wala haitupasi kujipendeza wenyewe. Kila mtu miongoni mwetu na mpendeze jirani yake, apate wema akajengwe. Amen. Apate wema akajengwe. Nilianza kusema ya kwamba mti unafananishwa na familia. Familia ina baba, ina mama, ina mandugu. Na mti pia uko na mwenyewe, mti uko na branches, uko na leaves. Na nikawaelezea, nikakuweka kuelezea vile ambavyo mti unafanya kazi, matawi yanafanya kazi wakati ambao wamekuwa attacked. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Warumi kwamba wale ambao wako na nguvu imewapasa kuwabebea udhaifu wale ambao wamelemewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati sehemu moja ya mti imevamiwa, wakati sehemu moja ya mti imevamiwa, kama ili tawi alingechukua this precaution, baada at the end of the day tunajua kwamba vile ambavyo wadudu they multiply, ina maana ya kwamba at the end of the day they will attack the whole plant, na huo mti hata lile tawi kama alikujali wenzake, hata itakuwa katika hatari. Kwa hiyo the same thing, kama Mkristo hautajali ndugu yako, kama hautamjali ndugu yako wakati ambapo anaangamia, kama hatutajaliana sisi kwa sisi wakati mwenzetu anapotea, kama itakuwa mzigo kwako wakati mwenzako aendelee vizuri, basi inamaanisha ya kwamba at the end of the day hiyo familia itakuwa weak. Hiyo sio familia ambayo itakimbiliwa. Hiyo sio mti, huo sio mti ambao utakuwa kivuli kwa wanyama. Huo si mti ambao utakuwa na manufaa kwa watu ambao wanapita. Huo sio familia ambayo itatangaza injili kwa watu ambao wanaokoka. Ndio maana utapata ya kwamba itakuwa kanisa itakuwa na majina. Utasikia kama kanisa ni ile ya All Saints, wacha nikae. Kama ile ndio kanisa naenda nisaidike, wacha niende nje mahali ambapo sijulikani. Bwana Yesu asifiwe. Na yote inaletwa kwa sababu tumekosa upendo na hatujabebeana. Ukweli kwamba sisi wote hatufanani. Kuna watu ambao ni wadhaifu. Kuna mpendwa ambaye ameokoka na amejazwa na Roho Mtakatifu, lakini ataweza fanya jambo ambalo watu wanapoangalia watashuku sana, wataweka question mark kwa wokovu wake. Lakini kwa ule Mkristo ambaye ako na nguvu kulingana na Biblia, Tufike mahali ambapo unapoona mwenzako ako na shida, hata pasipo yeye kukuelezea mwenyewe, uingie katika magoti, katika machozi na kuanza kulia kwa sababu yake, maana yule akiangamia, hata wewe utaangamia pia. Mahali pengine tu katika Biblia tunajua historia ya Mordekai na Esther. Esther akaweza kuambia Mordekai akaweza kumwambia Esther, wewe ukikaa hapo katika ikulu na utulie tu na uache sisi tukiangamia, Wayahudi wakiangamia, ujue kwamba Mungu ako na njia mingi, ataweza kuleta msaada Wayahudi wasaidike, na wewe pia waangamie ukiwa katika ikulu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haijalishi umefika kiwango gani katika Ukristo, haijalishi umefika level gani katika kiroho, unajali wenzako, unainua wenzako, unabebea wengine udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtu ambaye unasema ya kwamba mimi I don't care, I know my God. Kanisa imefika mahali ambao wanatumia ile slogan ya kwamba every man for himself, God for us all. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni familia. Amen. Tuko pamoja. Mahali pengine Biblia inasema ya kwamba in the house of God, katika shamba la Mungu kazi ni mingi. Kwa hivyo one person is not enough kufanya kazi ya Mungu peke yake. Hata nikijua kuimba namna gani hivi, nikiongoza wimbo na sauti mzuri, kama sina wa kuniback up, hiyo si wimbo tena. Nitakuwa naimba nikijirudia, nikijirudia na nitachoka. Nikijua kusoma neno na kuhubiri, kama sina watu wa kunisikiza, au mahubiri haina haja. Hata nikiweka kwa YouTube na watu wasiangalie, hakuna mtu ambaye atasikia. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba we need one another. Na siongelei kuhusu watu ambao wako hapa katika viongozi, naongea hata watu ambao ni wachache, wanarika. Unafanya nini wakati unaona kwamba mwenzako anaangamia? Kwako inakuwa mzigo ama unasema ya kwamba mimi niko sawa na familia yangu? Unajua kwamba Mungu ataleta neema zake kwa njia nyingine, lakini wewe katika kiburi chako ukaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Yohana wa kwanza. Nimesema kwamba nitasoma sehemu nyingi mingi. Yohana wa kwanza, First John, ambaye iko karibu na Petro, iko karibu na Ufunuo. First John chapter 2 verse 7 nasema ya kwamba wapenzi, siwaandikii amri mpya ila ya zamani mliokuwa nayo tangu mwanzo. Na hiyo amri ya zamani ni neno mlilolisikia. Huyu mwandishi ambaye ni Yohana, Biblia inasema ya kwamba ni waraka wa Yohana kwa watu wote. Ni waraka wa Yohana ambao ameandikia watu wote. Anasema ya kwamba wapenzi, siwaandikii amri mpya ambayo hamjawahi sikia. Nami leo mwenye siongei kuhusu upendo ambao hamjawahi kusikia. Siongei kuhusu umoja ambao unatakikana ambao hamjawahi kusikia. Lakini ni amri, ni upendo ambao tunausikia, tunausoma. Tunapoendelea nasema ya kwamba tena nawaandikia amri mpya, neno lililo kweli ndani yake na ndani yenu, kwa kuwa giza linapita na ile nuru ya kweli imekwisha kung'aa. Yeye asemaye kwamba yupo nuruni naye amchukia ndugu yake yumo gizani hata sasa. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Mwandishi akasema ya kwamba mimi nawaandikia sasa kwa sababu mmesahau kupendana ni nini. Kwa sababu mlisoma, mnajua sheria, mnajua kila kitu, mnajua kwamba inatupasa sisi kupendana ili kwamba tukae katika nuru, lakini hamfanyi hilo. Sasa wacha niwaandikie kana kwamba nawaandikia amri ambayo hamjaisikia, kwa sababu kwa njia nyingine nawakumbusha, lakini nawakumbusha kana kwamba nawaandikia kitu ambacho hamjaisikia. Anaambia kwamba yule ambaye anapenda anamchukia ndugu yake, yeye bado anakaa katika giza. Na wakati mwingine chuki, wapendwa, si ile chuki eti inajulikana kwamba Mueni na Mama John hawasalimiani. Wakati mwingine si ile chuki ya kujua kwamba Pastor Mueni na Pastor Oyugi hawajawahi sikizana, watu hawatawahi sikizana. Kuna chuki ingine ambayo tunakaa nayo katika roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna chuki ambayo tunakaa nayo, na si hata ile chuki kubwa, ni ile chuki ambayo hata unaposikia shida za mwenzako haikuhusu kitu, haikuguzi. Kwa hiyo neno la Mungu linasema siku ya leo kwamba si kwamba tunaambiwa amri mpya, ni ile amri ambayo tulisikia na inakaa ndani yetu, lakini tunakumbushwa kwamba kwa sababu hatujaifuata basi inakaa ni kana kwamba ni mpya ndani yetu. Kuna miti aina mingi. Kuna mahali pengine Biblia inasema ya kwamba msijali na wale ambao wanafaulu kwa haraka, maadamu Wao ni mfupi. Kuna miti ambayo kama kwetu hiyo miti sijaiona hapa, mwalimu ataisajua. Wakati msimu wa kiangazi umeisha, msimu wa mvua umeingia, kuna miti ambayo inatoa maua kwa wingi. Unapata kunapendeza, kunapendeza, kunapendeza. Unapata kila mahali ni maua. Lakini baada ya wiki mbili hiyo maua inamwaga yale matawi yake na ile miti inakaa kana kwamba imekauka. They don't last for long. Lakini kuna miti ingine ambayo they are evergreen. Kuna mti ambao unaitwa palm tree. Na kuna miti ingine aina mingi. Hiyo miti ambayo hata ikizeeka, the more inaendelea kuzeeka ndio inaendelea kuzaa matunda kwa wingi. The more inaendelea kuzeeka ndio inaendelea kupanuka. The more inaendelea kuzeeka ndio inaendelea kupanuka. Kwa hivyo kanisa inatakikana kuwa kama ule mti. Hata Biblia imesema ya kwamba hata hao katika uzee wao watakuwa na umbichi, watazaa matunda hata katika siku zake za uzeeni. Hata katika siku zake za uzeeni watakuwa na umbichi. Kanisa inatakikana hivyo wapendwa, iendelee kuzaa matunda, matunda ya upendo. Nataka tujione katika roho yetu. Wewe ni mtu ambaye unakasirika. Wewe ni mtu ambaye ukikwazika unakwazika haraka. Wewe ni mtu ambaye kusamea kwako ni kugumu. Wewe ni mtu ambaye unaweka grudges katika roho yako. Unajua kwamba haujiumizi wewe peke yako, bali unaumiza mwili wa roho wa Yesu Kristo. Do you know that si wewe mwenyewe unajipunish, lakini unaharibu utendakazi wa familia, wa mti, wa mwili wa Kristo, utendakazi wa mwili wa Kristo. Unajua kwamba wewe ni yule ambaye Biblia inasema ya kwamba inakupasa wewe kufungiliwa ile njiwa mzito na kutupa katika bahari. Kwa sababu kupitia ile kutopenda kwako, kupitia kule kutobebeana udhaifu, kupitia kule kutofunikana, kupitia kule kutopeana support, unajua unaumiza watu. Unajua kuna roho ambayo unazuia. Nimesema kwamba mti ambao unazaa matunda, that tree is attractive. Na kama familia ya Mungu tukikuwa tukipendeza, tutavutia wengi katika ufalme. Si kwamba kanisa letu lijae, si kwamba kanisa lijae tuongezee kanisa, lakini ni kwa sababu ya kujenga ufalme wa mbinguni. Ni kwa sababu ya kuleta roho katika Mungu. Kama tutafukuza wengine kupitia our conduct, kama kwa kweli mtu atasema ya kwamba ningeenda ile kanisa lakini kwa sababu ya Mueni siendi, unajua kwamba hiyo ni hukumu kubwa. Maana Yesu alisema ya kwamba amini nawaambia, yeyote atakaye, I think iko katika Zaburi, Luka, wacha tuangalie Luka 17. Akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini kuliko kumkosesha mojawapo wadogo hawa. Bwana Yesu asifiwe. Wadogo katika Biblia, wadogo mara mingi inafananishwa na mtu ambaye ako spiritually young. Mtu mdogo kulingana na Biblia mahali pengine ni mtu ambaye bado hajakomaa. Ni mtu ambaye akija kanisani mara ya kwanza muulize umevaa namna gani, huyo mtu ataenda na asirudi katika kanisa lile. Ni mtu ambaye unapomrekebisha kidogo ataweza ponyoka na upoteza roho ile. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba we have to be sensitive. We have to be very careful, kwa sababu mtu ambaye atapoteza mojawapo ya hizi roho changa inampasa yeye afungiwe jiwe na atupe katika bahari. Angalia ilivyokuwa hukumu ya mtu ambaye anapoteza roho ambayo inatakikana kuja ikombolewe. Amen. Kwa hivyo inatupasa wapendwa, kwa lolote ambalo tunafanya, ujue kwamba it is not about crowd pulling, it's not about bringing people to church, but bringing souls to Christ. Unajua kwamba unaweza ukazaa matunda ya upendo mpaka ukafanya mtu aokoke pasipo kumhubiria. Unajua kwamba tukishirikiana kama familia ya All Saints Church na tukawa na upendo, hata ukipata wakati your brother is being attacked, unamdefend. Ukipata mwenzako ndiye ameweka Wrong, si hivyo. Alafu unarudi kwake unamwambia unajua kumeharibika. Hebu ziba ile mahali ni kubaya. Bwana Yesu asifiwe. Inatakikana hivyo. Na kupitia hivi vile, kwa sababu ya hilo tunda la upendo, utavutia wengi katika Kristo. Hautajua, lakini kuna mtu ataokoka kwa sababu, na tukishikana kila mtu afanye vile, tuendelee kuzaa yale matunda, tutajengeka katika nyumba ya Mungu. And in the courts of our God, nasema kwamba those who are planted in the house of God, they shall flourish. Wale ambao wamepandika katika nyumba ya Mungu watapendeza katika. Imagine Biblia inasema kwamba our God, Mungu ni mkulima. Na anatembea katika shamba lake, anapata familia, anapata mtu wa All Saints Church, unapendeza. Si wewe peke yako, nataka mnipate vizuri. Biblia iseme ya kwamba yule ambaye amesimama vizuri atapendeza katika shamba la Mungu. Yule ambaye amepandwa, those who are planted, and you are planted is like, inamaanisha kwamba it is a tree. It's a tree ambayo iko na Pauline, iko na Pastor Yu, iko na mwalimu, iko na Mama John, iko na Evans. Kwa hivyo hiyo mti Mungu anapoangalia katika court ni kama compound. Ni katika huwa ni kama garden. Kwa hiyo Mungu anapotembea angalii tawi, anaangalia mti fulani vile ambavyo unapendeza. Na kwa sababu ya kupendeza kwake Biblia inasema ya kwamba ule mti utakaa evergreen, utakaa mbichi. Kwa hivyo wapendwa, naomba kwamba Mungu atusaidie sisi wote. Tujioje ni wapi ambapo hatuja practice upendo? Ni wapi ambapo tumekaa binafsi? Biblia inasema ya kwamba vitu ambavyo Luka kwa mahali ambapo tumesoma mstari wa kwanza, vitu vikwazo havina budi kuja. Kiingereza inasema kwamba things that make people to stumble, they are bound to come. Lazima zikuje. Lakini ole wake ambaye anafanya ziku. Kwa hiyo Biblia inaposema ya kwamba siku za mwisho watu watakuwa wanajipenda wenyewe, watajitafutia nafsi zao. Hizo vitu lazima zikuje. Hayo mambo yatakuwepo, lakini ole wake ambaye atatumika kama chombo cha kutekeleza yale. Hukumu yako, hukumu yetu hatuwezi kuiepa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumalizie kutoka kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza mlango wake wa 4. Inasema ya kwamba upendo huvumilia. Upendo huvumilia. Si yule ambaye kuna Kiingereza inasema nini?
First Corinthians chapter
Chapter 4, chapter 4.
13.
Chapter 13 verse 4.
Love is patient and kind.
Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Love is patient. Wapendwa, ili tupendane, inatakikana wewe kuwe ni mtu ambaye unaweza vumilia mwenzako. Vile ambavyo nimesema ya kwamba kuna Wakristo ambao nimesoma maandiko kwa vile tofauti ambayo inasema ya kwamba yule ambaye anapoteza mmoja wa wadogo hawa. Nikasema wadogo ni watu ambao wako spiritually bado they are growing. Ni watu ambao wanaweza kwazwa na vitu kidogo vitu kidogo kidogo. Ni mtu ambaye utamwambia usipite njia ya upendo lakini atakwazika. Kwa hivyo watu kama wale, you need patience to be patient with them. Unahitaji kuwavumilia sana kwa sababu upendo unavumilia. Mahali pengine Biblia imesema ya kwamba mahali ambapo nimesoma Warumi kwamba wale ambao mko na nguvu muwavumilie wale ambao ni wadhaifu. Kwa hivyo upendo unataka kuvumiliana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna upendo ambao nimejifundisha ili tunda la kuvumiliana. Si kuvumilia katika majaribu yako, si kuvumilia wakati wa majaribu, lakini kuvumilia mwenzako. I've learned so much from my Pastor Pauline. Ajui. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma hili kwake, ajui kama nimelisoma lakini nimelisoma. Kuvumilia mwenzako. Kuna wakati wa kukemea na kuna wakati wa kuassume. Amen. Kuna wakati wa Maana Biblia inasema ya kwamba there is time and season for everything. Upendo ufadhili. Bwana asifiwe. Naomba mtu anisomee kwa Kiingereza, Kiswahili yangu ni ngumu.
Love is patient, love is kind, love does not envy, love is not.
Upendo au ufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari. Bwana asifiwe. Upendo haujitafutii. Kiingereza inasema ya kwamba upendo haujitafutii mambo yake mwenyewe, mambo ya kibinafsi. Upendo hauna ubinafsi. Haupendi kwa sababu mwenzako anakupenda. Upendo katika mwili wa Kristo, it is not about give and take. Upendo katika mwili wa Kristo si upendo katika familia, it's not about romantic love. Unajua upendo katika familia, kuna rafiki yangu alikuwa ananiambia, unajua katika ni rafiki yangu sana, kuna siku alikuja akaniambia, Mueni, vile ambavyo unaniona hapa, nimedivorce na mzee. Nikauliza mlidivorce lini? Saa hii, saa hii. Unajua divorce is a process, unaenda kotini. Kana vile unaniona saa hii tumedivorce. Nikauliza ni nini? Eti nimepata message kwa simu yake. Huu upendo wa mwili wa Kristo si kama ule upendo wa nyumba. Bwana asifiwe. Hakuwahi kurudi kuniambia kama wamerudiana, but tu wako pamoja. Kwa hivyo upendo wa Mungu is not about wakati wa good times and bad times. Katika familia yetu kuna wakati ambapo mambo ni mazuri, kuna wakati wa kunyamaziana, kuna wakati mnasahau yale, kuna time mnakaa kana kwamba mjafanyiana kitu, kuna wakati mnakaa kana kwamba nyinyi ni majirani, lakini upendo wa mwili wa Kristo it is all time, ni wa season zote. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wote ule. Bwana Yesu asifiwe. Na upendo wa Yesu Kristo, na upendo wa katika mwili wa Kristo si upendo wa marafiki. Eti tunasikilizana sana, anasaidianga sana. Hata Yesu mahali pengine alisema ya kwamba ukimkopesha yule ambaye anakukopesha, uko na faida gani? Ukimpenda yule ambaye anakupenda, hakuna faida katika mwili wa Kristo. Hizo ni vitu tofauti. Lakini upendo wa Mungu ni wakati wote. Upendo wa wapendwa na uzabae, upendo wa Kristo na uendelee. Tazama ni jambo zuri namna gani wakati wa wapendwa wanakaa pamoja. Ni kama mafuta ambayo itatoka katika kichwa ya Haruni ikiteremka kwenda chini. Kwa wakati ambapo wapendwa wanapendana ni faida katika ufalme wa mbinguni. Wakati ambapo tunapendana, tunazaa upendo katika mwili wa Kristo, haitakufaidi wewe mwenyewe, haitakufanya uongee na ndimi, haitakufanya ugrow sana, lakini unakuza mwili wa Kristo, unaendelea kujenga mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mti ambao una matunda unategemewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa acha Mungu atusaidie. Wacha Mungu atusaidie. Familia, mti ambao umestawika katika shamba la Mungu, katika nyua za Mungu, unategemewa na watu. Na ule mti umepandwa katika njia ya kuabudu, umepandwa katika ibada. Kwa hiyo ili kwamba kupenda si rahisi, Bwana Yesu asifiwe. Na kuvumiliana si rahisi. Kwa sababu ili kuna Mkristo ambaye atakuweka katika ile hali mbaya. Na kuna Wakristo ambao pia kuwapenda ni ngumu, hawapendeki, lakini kwa sababu ya mwili wa Kristo unawapenda vile vile. Na ili kwamba ukuwe na ile uwezo ya kuwavumilia na kuwapenda, inatakikana tudumu katika ibada, tukae katika hali ya kuabudu, tukae katika hali ya kuabudu, tupandwe katika maombi. Si kwamba ile hatutatoa matunda hivi hivi, maana unajua kwamba upendo ni tunda la Roho Mtakatifu. Love is the fruit of the Holy Spirit. Na hatuwezi kaa katika Roho kama hatuombi. Hatuwezi sema ya kwamba tembeeni katika Roho msije mkatimiza tamaa za mwili. Tutatembea katika Roho kama tutashikana katika hali ya kuomba. Wapendwa watajaribu kukupenda lakini utapendeka, utaponyoka tu kwa sababu watajaribu kupenda lakini utawapiga vita kama hatutashikana pamoja. Kwa hiyo wapendwa, najua kwamba huu ni Mgumu ambao tunapigana na mambo ya COVID, lakini tushikane ili tujenge mwili wa Kristo. Tushikane ili kwamba tukue faida katika kanisa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana pasipo haya tutafanya kazi bure. Nijaposema kwa lugha, nijaponena kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo mimi si kitu. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Amen. We can practice love. Upendo unavumilia. Upendo utakufundisha. Utajua wakati wa kunena, wakati wa kunyamaza, wakati wa kukemea na wakati wa kubembeleza. Unajua kuna wapendwa wengine pia, kama vile ambao nilisoma katika kitabu cha Yohana, mwandishi aliwaambia kwamba nawaandikia amri mpya, ijapokuwa hii amri si mpya, ni kitu ambacho mnajua. Wacha niwakumbushe, lakini kwa njia nyingine nikifanye, nawaandikia kitu ambacho hamjui. Mnatembea katika giza kwa sababu hampendani. Na pia katika upendo inataka a lot of wisdom. Kwa hiyo kuna wakati utambembeleza ijapokuwa unatakikana kukemea. Lakini kama kubembeleza ndio itadhibiti yule mpendwa. Si hapo mnaona inahitaji a lot of wisdom na inahitaji a lot of prayers. Kuna wakati mwingine utakuwa confronted, lakini inatakikana you have to be patient. Niliwaambia kuna siku fulani nikiwa form 4. Naona vile ambavyo form 4 anakuanga na haraka haraka mingi, nikana kwamba hajasomea mtihani, tulikuwa karibu kufanya mtihani. Sasa unapata form 4 wao wapangangi laini. Wanapita straight na hakuna mtu anauliza. Sasa mimi naona kila mtu amepita, kila mtu amepita. Na mimi ni kiongozi wa CU. Nikasema si hata mimi ni form 4 nipite. Sasa kasichana kingine tu kwa form 1. Eti angalia huyu ni kiongozi wa CU. So nikatulia nikasema ni kweli. Nimwambie wengine wamepita hawaoni, but I had to keep quiet. Nikanyamaza tu nikiaibika polepole kwa sababu nafaa kupenda wengine kwa sababu kila mtu anasikia njaa. Bwana Yesu asifiwe. So upendo pia uko na adabu zake. Upendo haujitafutii mazuri. Upendo unafadhili, unavumilia wengine. Mimi naomba nimesema kwamba kuna watu ambao wana tabia zingine ambazo ni ngumu sana, lakini kwa sababu ya upendo inabidi tuwakumbatie. Na kama huna Roho Mtakatifu hautawezana. Kama hujajazwa na Roho Mtakatifu na hujadumu katika maombi, utawakemea na wataenda wote. Bwana asifiwe. Wacha Mungu atusaidie. Ni jambo ambalo ni sensitive, lakini but we can practice the same. We can practice love. Kuna rafiki yangu mwingine akaniambia mimi wakati nimekasirika na mtu ameniconfront kabisa, huwa naanza kuimba ile wimbo ya Mwaipande. Inasema nini? Nifundishe kunyamaza. Hiyo ni kama memory verse. Nifundishe kunyamaza. Nifundishe kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Hata ambie Mungu nifundishe kunyamaza. Teach me when to keep quiet. Nifundishe wakati wa kuleta karibu. Nifundishe. Na hiyo yote inaleta faida kwa mwili wa Kristo. Ni faida namna gani wakati ambapo najua kwamba mimi binafsi nimechangia katika mwili wa Kristo, nimejenga mwili wa Kristo. Hata Mungu anapotembea katika uwanio zake, when God is walking in his court, in his compounds, kuna mtu ambaye anaangalia kama mtu wa All Saints Church, anapata kwamba ule mtu unaendelea vizuri, unapendeza. Na hivyo Mungu anautengeneza, anaupalilia. Anasema ya kwamba ule mti ambao, ile tawi ambao liko ndani yangu na alizai matunda, yeye ulitengenezea, analitengenezea, ana prune ili kwamba liendelee kuzaa. Lakini ile ambalo alizai matunda analikata na kulitupa kwenye moto. Isikuwe upendo kwamba wengine tulitupa kitambo. Wacha tuendelee kuzaa matunda katika shamba la Mungu, maana yeye ni mkulima. Wachana yule ambaye anafanya mabaya, wewe jaribu kumkumbatia kwa upendo, jaribu kumrudisha kwa upendo. Mahali pengine nasema ya kwamba kama ndugu amekukosea, Mrejesheni kwa upole. Amen. Na hayo mengine Mungu ndiye ambaye atajua. Hayo mengine anasema ya kwamba wacha ngano iwe pamoja na magugu. I God myself I shall come to separate. Amen. Do your part, fanya sehemu yako. Rejesha ndugu yako, wewe mpende tu, muombee tu. Kama ni mtu wa kupotea, wacha Mungu atakuja kuseparate, maana yeye ndiye ambaye ni mkulima. Is the owner of the farm. Si kazi yetu kuchagua huyu ni mzuri, huyu ni mbaya. Si kazi yako kuchagua, wewe mpende tu. Just love them. Love one another. Tupendane tu. Wale ambao ni watu, wale ambao ni wanyonge, tuwapende tu. Wale ambao tuko na nguvu, tusipigane vita. Ukijisikia uko na nguvu, tumia nguvu zako kukumbatia wengine. And the body of the Christ shall be established. And we are going to be planted in the house of God, and we are going to flourish. Amen. I think I'm done. May God bless you. Nakaribisha Reverend akuja amalizie kwa maombi. May God bless you. Let us be planted and established. Let us flourish in the cause of our God in Jesus' name.